Tusi, mtu ni muovu, anasaliti mmewe, anasaliti mke wake, hana hofu ya Mungu, anasema maisha ndo haya haya, hamna maisha mengine. Nataka nikwambie yote unayoyatenda, iko siku utaletwa hukumuni ili ulipwe sawasawa na matendo yako. Hakuna mtu ataikimbia hukumu. Leo tunahubiri hivi, wewe sikiliza usisikilize. Waza biashara yako sana, waza wazua, lakini kaa ukijua ukifa tu utaiendea njia uliyoichagua. Unastahili kwenda uzimani au katika jehanamu ya moto. Matendo yako yatapimwa kama kwenye mizani. Leo nenda kanisani sana, msikitini, sema na mimi nimeokoka, na mimi nina dini yangu. Nataka nikwambie hakuna dini iliyo safi, haipo duniani. Yesu alikuja kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Yesu akatuagiza akasema, Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, akasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanya mataifa kuwa nani? Wanafunzi. Sio watu wa dini fulani. Unapofanyika mwanafunzi, ile kweli ya Kristo inakaa ndani yako. Kweli ni nini? Ni neno la Kristo. Yesu Kristo anasema, Baba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yesu akiingia ndani yako, hayatatoka mabaya tena, zitatoka chemchem za uzima ndani yako. Utakuwa umeokoka kutoka mautini kuingia uzimani, na siku ile Mungu atakufurahia. Anasema, nitaitwa Mungu wako, sintaona haya kuitwa Mungu wako. Lakini kama ulikuwa mwovu, Yesu Kristo anasema atakukana kuwa hakujui, kwa sababu hakuna mtu mwovu, hakuna waongo wataingia mbinguni, hamna mwasherati, hamna mchawi ataingia mbinguni, mlevi wala mpiga ramli ataingia mbinguni. Sharti ubadilishe matendo yako, umgeukie Mungu. Mungu ni wa rehema, anasamehe dhambi na makosa.